Tukatoka bila mtu yote tena kupoteza maisha yake. Lakini hii maombi yenu ya jana tena, vijana wengine sasa wako na umri ya risasi, wengine waliumia, wengine zingine walipigwa na mob, wengine wako na injury ya risasi, wengine walikatwa mkono na tear gas, wengine wamenini. Halafu kitu tena fani, wengi wamepoteza biashara zao. Wengi wamepoteza biashara zao. Wale vijana walikuwa wameandikwa kazi wamepoteza kazi, wamewajoin tena. Wale walikuwa na kazi wamepoteza kazi, kwa hoteli, kwa mabiashara, kwa Naivas, kwa Quickmart, kwa nini, wale walikuwa na mastall wamepoteza. So tunasaidia ama tunaharibu? Na agenda kutoka jana mpaka leo, nini wameachieve? Wale wamekufa, kwa sababu mtu akimwaga damu amepoteza maisha yake. Inafaa akipoteza, wengi wale wamebaki wameachieve kitu walikuwa wanapigania. Wale walikufa wakati wa finance bill walikufa, lakini waliachieve ya kwamba finance bill ya hiyo mwaka ilitupishwa. Wale walikufa wakati wa finance bill wanaweza kuwa nini, kwa sababu hiyo finance bill ilifanywa nini? Hiyo finance bill ili nini ilitupishwa. Wale walikufa wakati wa cost of living ya baba, maisha gharama ilirudi chini na mambo ya Cherera 4 na nini, IEBC yote walienda. Wale walikufa 2007 2008 tulikuwa na serikali ya mseto na tukakuwa na tukafanya, unaona. So hao walikufa leo 16 wameachieve nini? Tumeamuka leo asubuhi, Ruto bado wako State House. Wale walikuwa wamekufa mlienda kumwona tena, mumeongeza wengine. Aya, wengine wale wanakuwa viwete sahi, unaona. Kwa hiyo sahii kwa watu hakuna kitu mmeachieve, lakini kwa watu wengine ambayo activists kama Boniface Mwangi, Hanifa, Sakira, hao sahii dola inaenda kuingia kwa mfuko yao. Hasa wale wanatoka area ya Nyamakima, huko River Road, huko chini Ambassador kwenda mpaka nini Nyeri, huko side za Dagoretti, huko sijui Kiambu, Thika, ukienda mpaka huko nini, wale walikuwa na mabiashara, nani anataka kuwalipa? Iko wale wanarudi Shagosa hii, iko wale wanaenda kukufa na depression, iko wale wanaenda kukufa na stress, unaona. So Kenyans na youth, agenda ni nini? Hata sasa mkikaa chini, agenda ilikuwa nini? Kama si kufurahisha tu politicians wa zamani, ndio bado mlikuwa mnafurahisha. Unaona, vijana, msirudishe vijana wengine kutujoin na msifanye watu wengine ambayo juu hao vijana wanafanya River Road wako na stalls, wengi ni masafara tu. Mtu amechukua loan, mtu ameanza biashara yake na loan, leo hana kitu. Unaona, nikirudi tena na mimi nataka kusema hiyo ndio maana sisi tunafuata Raila Odinga, anatupeanga clear. Na mimi nasema nashukuru kaunti zote za Wajaluo kuongozwa na Gladys Wanga, James Orengo, Anyang' Nyong'o, Ochilo Wuod Ayako na ma MPs wote wa Nyanza Wajaluo na stronghold zote za Raila Odinga Nairobi, Mathare, Kibra, Huruma, Embakasi East, wapi, kwa kukataa kuenda hizo za maandamano. Unaona, mulikataa kuenda.